Lomayani Ngoisilale Kivui, mwenyekiti wa kijiji cha Oldadai. Kuna tukio limetokea hapa la mwana wetu Elirehema kuchukua maamuzi mabaya ya kujinyonga. Nilifika kwenye eneo la tukio, nilikuta mwili ulishalala chini kwa sababu baba yake alichukua hatua ya kumshusha chini, kama ambavyo mnaona kamba iliyoko hapo, ndio alikuwa amejitundika hapo. Kwa hiyo baba yake katika harakati ya kumwokoa akifikiri anaweza kawa hai, basi ndio maana akachukua maamuzi ya kukata hiyo kamba na baadaye mwili kushuka chini, lakini ukiwa umesha kufa.
Kuna barua ameandika, wewe kama mwenyekiti umeipitia?
Kuna barua ameandika, kuna ujumbe ameandika, ndio.
Anasemaje? Anasemaje?
Huo ujumbe unahusiana na mpenzi wake ambaye alikuwa anaishi naye. Alikuwa anaishi naye kimahusiano, lakini pia walikuwa wanashirikiana kufanya kazi pamoja japo hajamuoa.
Labda ameandika ujumbe.
Ujumbe huo ni ya kwamba asisumbuliwe binti yule ambaye anaitwa Bahati kwa sababu hajahusika na jambo lolote. Yaani binti wa chuo kwa maelezo. Amemtakia tu heri ya maisha, na kumwahidi kwamba vitu vyake ambavyo alikuwa navyo amevihifadhi, amemtunzia. Kwa hiyo vipo, atavichukua. Hajataja sababu ya kifo. Basi tu amesema kwenye ujumbe ule kwamba alishaweka ahadi kwamba siku anaachana na huyo binti itakuwa ndio siku ya mwisho ya maisha yake kuishi duniani. Kwa maelezo hayo inawezekana ndio ikawa hivyo.
Majina yangu ni Ernest Jeremia Alfayo Molel, ni mzaliwa wa hapa kijiji cha Oldadai. Ndio baba.
Nini ambacho kimetokea leo asubuhi?
Ili tukio lilivyotokea, nilikuwa ninajiandaa kwenda kazini asubuhi saa 12:15. Kawa kuna kijana anaitwa Goodluck wa mdogo wangu ambaye anaishi hapa jirani na nyumba ya marehemu. Akatuambia kwamba alinikuta mimi na mke wangu niko hapo nje nishamaliza kunywa chai. Akasema hebu twendeni kule kwa kaka. Ndio tukakimbia tukamkuta kijana amejitundika pale. Ikabidi nikate ile kamba. Kwa najua labda anaokoa maisha yake, kumbe alijitundika muda mrefu. Ndio baba.
Anaishi na nani?
Kwa mara nyingi sana sifikagi hapa, lakini nilikuja kupataga taarifa kwamba yuko binti anaitwa Bahati, Bahati Gabriel. Anaishi naye, ni mtoto ambaye yuko chuo Dar es Salaam. Anaishi naye. Na nikaja nikawaita nikawaambia, sasa kama wewe bado ni mwanafunzi na kama mko rasmi kuoana, niambieni ili nitoe taarifa, kwa sababu hii ni maisha, haya ni maisha. Mtu anaweza akaja akapoteza maisha, alafu nitawajibika baadaye kisheria kwamba nimekaa na mtu wa watu bila taarifa. Na nikamwambia naenda kwa wazazi, wakanisi kwamba usiende kwa wazazi kwenda kutoa taarifa. Nikamwambia basi naomba urudi chuo. Kweli akafanya hivyo, akarudi chuoni. Alirudi wiki ile iliyopita.
Yeye ni mkazi wa hapa hapa kijijini?
Ni mkazi wa hapa hapa Oldadai. Yeah.
Na katika mazingira hayo labda mahusiano yao ndio huenda amepelekea maamuzi aliyoyafanya kijana wako, kwa sababu tumemwambia ameacha barua.
Ndio, nafikiri ni walitofautiana, nafikiri labda kwenye mambo ya simu. Jana nilitoka kazini usiku, nilichelewa kutoka Njiro, nilitoka saa 2 kama na robo. Ngulelo nikafika saa 3. Nikakuta miss call ya huyo binti. Nikamsalimia, ambia nisamee kwa sababu sikusikia kwa kwenye kelele za mashine. Kwa hiyo sikusikia, naomba unisamee. Basi akaniambia nilikuwa nakusalimia tu. Nikamwambia nashukuru. Nikaja ile nafika kwa ofisi ya kijiji, kanipigia tena. Kaniambia baba, naomba umwambie yule mwenzangu aache funguo za kazi kwa sababu tumeshindwana. Nikamwambia lakini jamani, mbona tulishakaa sawa? Mbona mnaanza matatizo mapema? Nikamwambia basi ngoja nikishafika nyumbani nitamuita kijana, tutaongea, hakuna kitakachoharibika. Akaniambia sawa. Nikafika nyumbani. Ile kabla sijaingia ndani, saa 4 kasoro, sababu kulikuwa na utelezi, kwa hiyo nashindwa kutembea haraka haraka. Kijana akanipigia, akanisalimia na mimi nikamsalimia. Kaniuliza, Bahati amekupigia simu? Nikamwambia ndio, Bahati amenipigia simu. Amekwambia nini? Nikamwambia naomba uje hapa nyumbani tuongee tukiwa wote pamoja na mama. Akaniambia basi nakuja.
Basi nikawa nimetengewa chakula ile nakula, nikashindwa, nikasema ngoja niende kwa huyu kijana, maana tumekaa kaa kidogo hapo ndani, tukawa tunashauriana na mke wangu kwamba watoto bana wataishi kweli kwa haya maisha, mbona wameanza mapema? Kaniambia ndivyo walivyo, waga wanagombana, alafu baadaye tena wanarudiana, kwa hiyo ni utoto. Basi nikasema ngoja nije huku. Nikaja giza giza lipo, nikapiga simu, simu inaita haipokelewi. Nikarudi nyumbani, nikampigia, akaniambia sipo nyumbani, lakini tutaonana asubuhi, naomba tuonane asubuhi. Nikamwambia sawa, nitakusubiri asubuhi. Basi tukaenda kulala. Hivyo ilitokea.
Na asubuhi mlimkuta mwili wake katika mazingira gani? Alikuwa amevaaje?
Kavaa gauni, nafikiri gauni la huyo mwenza wake.
Mlimkuta amevaa nini?
Gauni.
Gauni la huyo mpenzi wake. Na chini amevaa nini?
Sijajua, sikuangalia chini, maana baada ya kuona tu gauni nikachanganyikiwa, nikawa namnikata kamba, sijui kama alikuwa na viatu.
Alijinyonga kwenye mazingira gani na kutumia nini?
Naona ni mkanda wa begi.
Alichukua mkanda wa begi. Na hiyo ilikuwa ni alfajiri sana, watu hawapitipiti huku labda.
Kwa kweli watu hawapiti huku. Hapana, hamna nani makazi mengine ya watu huko pembeni.
Dazo ni kijana mtaratibu sana, hana maneno na mtu, hajawahi gombana na mtu, hana ugomvi wowote na mtu, hana kampani za kijinga. Ni vijana ambao tunawategemea kwa kweli katika kijiji chetu, hanaga maneno. Dazi huwa hatumii vinywaji kwa sababu pia ni mtu yuko karibu sana na kanisa, sio mtu wa kunywa kunywa, sio mtu wa magenge ambao hayana maana. Kwa kweli ni mstaarabu, mtaratibu na ni mtu yuko mara nyingi karibu na kanisa.
Ni masikitiko makubwa, hasa kijiji cha Oldadai kinasikitika kupoteza nguvu kazi, maana ni kijana bado mdogo, alikuwa anajishughulisha na kazi ya ufundi wa umeme.